Na maonyesho ya Qur'ani yaliyoandaliwa na Taasisi ya Wanazuoni wa Afrika iliyo chini ya uwenyekiti wa Mfalme wa Morocco. Mashindano haya yatahudhuriwa na nchi 34 kutoka Afrika ambao ni wanachama wa taasisi hii. Nchi hizi ni pamoja na mwenyeji wake ambaye ni Tanzania. Nchi zenyewe ni Niger, Kenya, Somalia, Burkina Faso, Chad, Mauritania, Komoro, Benin na Gambia. Nchi nyingine ni Mali, Djibouti, Angola, Afrika ya Kati, Gabon, Ethiopia, Sierra Leone, Madagascar, Guinea Bissau, Nigeria, Rwanda, Afrika ya Kusini, South Africa, Cameroon na Congo. Pamoja na nchi hizo pia ziko nchi za Togo, Sao Tome, Liberia, Ghana, Guinea Conakry, Cote d'Ivoire, Sudan, Malawi, Uganda, Senegal. Hizo ni nchi ambazo ziko katika taasisi hii ya Muhammad wa Sita ambayo ni taasisi kubwa inayowakusanya wanazuoni wa Afrika kuwa kitu kimoja, na kama nilivyosema kiongozi wake mkuu ni mfalme wa Morocco na msaidizi wake ni Dr. Ahmad Tawfiq, na katibu mkuu wa taasisi hiyo ni mgeni wetu kama mnavyomuona hapa, Said Dr. Muhammad Rifqi, ambaye baadaye atazungumza na yeye. Ratiba ya mashindano itakuwa kama ifuatavyo. Kwanza, tarehe 11 Agosti 2022 kuanzia asubuhi mpaka usiku kutakuwepo na maonyesho ya wazi yanayohusu Qur'ani na mambo yaliyokuwepo wakati huo katika zama za nyuma. Hapa kutaonyeshwa mtiririko na udororo wa jinsi Qur'ani ilivyoanza kushuka, lakini pia kuandikwa na ilivyo sasa. Hiyo ni siku ya tarehe 11 hiyo ambayo itakuwa inalingana na siku ya Alhamis. Tarehe 12 Agosti 2022 kuanzia saa 4 asubuhi itakuwa ni ufunguzi wa mashindano ya usomaji wa Qur'ani rasmi. Hiyo itakuwa ni siku ya Aljumaa. Na utakapofika wakati wa swala, yani kuanzia saa 6:30 hivi, itakuwa swala ya Ijumaa, na baadaye kutakuwa na mambo ya chakula cha mchana. Saa 10:30 siku hiyo hiyo mashindano yataendelea rasmi kwa baadhi ya nchi. Tatu, tarehe 13 Agosti 2022, hiyo itakuwa imelingana siku ya Jumamosi. Itakuwa ni maendelezo au mwendelezo wa mashindano hayo. Hapa hapa kutakuwa na usomaji wa namna yake katika mitindo mbalimbali ya usomaji, yani viraa mbalimbali. Yani tarehe 13 kutakuwa na mashindano ya Qur'ani ambayo yatakuwa yanaendelea, lakini kutakuwa na usomaji wa visomo mbalimbali kwa sababu Qur'ani imesomwa kwa visomo mbalimbali. Kuna qiraa cha Hafsi, kuna Warshi, kuna Qalun na vinginevyo. Siku ya Jumamosi ndio kutakuwa na jambo hilo.
Tarehe 14 Agosti 2022 itakuwa ndio fainali, ndio mwisho ya wa mashindano na kugawa zawadi kwa washindi na mengine mengi ambayo yatafanywa katika siku hiyo kama hutuba mbalimbali na mambo mengine. Kwa hiyo tarehe hii mashindano yatakuwa yamefikia mwisho insha Allahu Taala. Hiyo itakuwa inalingana na siku ya Jumapili. Sasa ndugu zangu wanahabari, shughuli zote hizi zitafanyika katika msikiti wa Mfalme wa Morocco ujulikanao kwa Masjid Muhammad Sadis uliopo makao makuu ya BAKWATA Taifa na karibu ya ofisi ya Mufti wa Tanzania Kinondoni, Dar es Salaam. Ndugu wanahabari, tayari tuliwapokea na tunaendelea kuwapokea wageni ambao wameanza kuingia kuanzia tarehe 3 Agosti 2022, na kwa sharafu kubwa tarehe 7 Agosti 2022 nilimpokea katibu mkuu wa taasisi ya Mfalme Al-Said Dr. Muhammad Rifqi, ambaye huyu ndio katibu wetu mkuu wa taasisi ya Muhammad wa Sita, ambaye ndiye mwakilishi rasmi wa Mfalme wa Morocco. Tunatarajia kupokea pia wageni wa zaidi ya watu 300 hivi ambao ni washiriki na watakaohudhuria pamoja na majaji wa mashindano haya. Pia tunatarajia kuwa na viongozi wa taasisi za kidini za hapa nchini na nje ya nchi. Pia tutakuwa na tunatarajia hilo kuwa atahudhuria Mufti wa Zanzibar, Kadhi Mkuu wa Zanzibar na jopo lao na taasisi mbalimbali za kiserikali na waumini mbalimbali kutoka hapa Dar es Salaam na nje yake, na kwa ujumla Tanzania nzima watahudhuria mashekhe wa mikoa, mashekhe wa wilaya na hata mashekhe wa kata na mashekhe na maimamu mbalimbali na walimu wa madarisi mbalimbali pamoja na viongozi wa serikali, vyama vya siasa na mashirika ya kuhudumia wananchi. Wote tunatarajia yatahudhuria katika mashindano hayo. Mimi pamoja na Baraza la Ulamaa Taifa na mashekhe wa mikoa yote Tanzania ambao ndio wenyeji wenu, tunawaalika wote muhudhurie maonyesho na mashindano haya kwa siku zote hizo. Kuhudhuria kwenu ndio furaha yetu na furaha ya wageni kutoka mataifa mbalimbali, na ndiyo mafanikio yetu insha Allahu Taala. Baada ya kuzungumza haya machache, itakuwa waandishi wa habari mmenielewa. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الشيخ الزبير أبو بكر الزبير مبوانا، رئيس فرع مؤسسة محمد السادس للعلماء الأفارقة في جمهورية تنزانيا الاتحادية، السادة الضيوف الكرام، السادة الصحفيين والصحفيات، الطاقم الإعلامي بصفة عامة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتشرف باسم الرئيس المنتدب لمؤسسة محمد السادس للعلماء الأفارقة الدكتور أحمد التوفيق، وباسمي شخصيا كأمين عام للمؤسسة، أتقدم بالشكر الجزيل والعرفان الجميل لما لقيناه من ترحاب ومن تشجيعات، سواء على مستوى فرع المؤسسة رئيسا وأعضاء، أو على مستوى السلطات التنزانية المختصة رئيسة وحكومة وشعبا. فباسم المؤسسة نتقدم إليهم جميعا بالشكر الجزيل على ما أسدوه لنا من مساعدات جليلة وتسهيلات فيما يخص التأشيرات، فيما يخص استقبال الضيوف، وفيما يخص كل.
Kutoa pongezi sana na shukurani nyingi Kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vitengo vyote, nyanja zote za serikali, akiwa pia anamshukuru Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir kwa mapokezi mazuri ambayo hayana kifani. Anasema hawezi kuendelea kuzungumza chochote kabla hajatoa shukrani kama hiyo. Pia katika mambo ambayo ameshukuru serikali yetu ya Tanzania kwa kufanya wepesi kuwapokea wageni wetu kwa masuala ya visa na mambo mengine ya taratibu na mipango ambayo inatakiwa ifuatwe katika nchi. Ameeleza kwamba taasisi hii ni taasisi ambayo kiongozi wake mkuu ni Mfalme Muhammad wa Sita, ambaye yeye ndiyo rais wa taasisi ya Muhammad wa Sita. Lakini kiutendaji wa kazi za kila siku, nafasi hiyo ya uraisi anaishika kiutendaji, kiutekelezaji Ahmad Rif Tawfiq, ambaye ni mmoja katika mawaziri wakubwa katika nchi ile ya Morocco. Yeye ndiye mtendaji wa kila siku wa kazi za kawaida, na chini yake ndio anakuja mheshimiwa huyu ambaye tunaye hapa Muhammad, kwa kwamba ndiye katibu mkuu wa taasisi hiyo. Lakini pia akaeleza kwamba taasisi hii ina majlisi yake ambayo ndiyo inaipanga mambo yake yote, nini kifanyike, nini kisifanyike, kifanyike wapi, na huwa inaundwa na viongozi wa Afrika. Ndio wanakaa wanakariri kwamba kitu gani kifanywe, si kama ni jambo ambalo linafanywa na nchi yao tu kwa mabavu, la, bali huwa tunahudhuria. Hata mimi niliwahi kuhudhuria kikao kimoja nikiwa namwakilisha Mufti juu ya mikakati ya mwaka mzima ambao ulikuwa unafuatia. Baada ya kueleza haya, voma sasa nirudi katika andiko ambalo limetafsiriwa mnalo hapo. Anasema katika kutekeleza maazimio ya Baraza Kuu la Taasisi ya Muhammad wa Sita ya maulama wa bara la Afrika yaliyofanyika Fez katika siku ya Jumamosi na Jumapili ya tarehe 24 25 Safar 1440 sawa na tarehe 3 mwezi wa 4 Novemba mwaka 2018, ambayo yanakusudia kuendesha mashindano ya Qur'ani kila mwaka. Taasisi ya Muhammad Sadis ya maulama wa bara la Afrika inaandaa mashindano ya kuhifadhi Qur'ani kwa ngazi ya Afrika ambayo yatajumuisha hifadhi ya Qur'ani kwa kuisoma na kwa njia ya tajwidi. Kama nilivyosema, hawajiamulii wao, ni situ kikao kikubwa kinakaa alafu kinaamua, ndio haya utekelezaji wake unafuatia. Mashindano yatafanyika kuanzia siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili tarehe 13, 14, 15, 16 Muharram 1444 Hijiria, ambayo ni sawa na tarehe 11, 12, 13 na 14 August 2022 katika viwanja vya Msikiti Muhammad Sadis jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, ambapo ni hapa nyinyi mlipo. Mashindano haya yatahudhuriwa na viongozi na wajumbe wa taasisi ya Muhammad Sadis, yani Muhammad wa Sita, kutoka katika nchi 34 za Afrika pamoja na washiriki 88 watashiriki katika mchujo huo. Washiriki 88 watashiriki katika mchujo huo wa mashindano ya Qur'ani wanayowakilisha matawi ya taasisi kutoka nchi 34 ambao ni wanachama wa taasisi ya Muhammad wa Sita ya maulama wa Afrika. Kwa hiyo wote wanaoshindana ni katika wale ambao ni wajumbe na ni wanachama wa taasisi ya Muhammad wa Sita. Washiriki wa mashindano watashindana kupata nafasi tatu bora katika kila kipengele kati ya vipengele vitatu vinavyoshindaniwa, ambavyo ni cha kwanza, hifadhi ya Qur'ani nzima kwa riwaya ya Warshi. Yaani watashindana nani kahifadhi msahafu wote, lakini kwa kisomo ambacho kinaitwa Warsh, ambao kwa wasomi wanaelewa ni nini. Lakini pia kutakuja mashindano mengine ya Qur'ani tukufu kuhifadhi yote kuanzia ganda la kwanza mpaka mwisho, na kwa mtindo wa Hafsi na visomo vingine kama vile Qalun na mengine. Yani labda kwa maelezo zaidi ni kwamba Qur'ani inasomwa kwa visomo viraa 10, 7 ambavyo ni maarufu na vingine vitatu ambavyo vya nyongeza, ambazo ikiwa msomo utajua, yani ni kama vile lahja tofauti zilizokuwepo katika zama.
za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Qur'ani ilikuwa ikishuka kwa kulea, kila mji unazungumza vipi, lakini yote ni ile ile Qur'an. Kwa hiyo mashindano yatafanyika kwa viraa vyote. Taasisi imeandaa zawadi nzuri kwa washindi watatu wa mwanzo wa kila kundi, kima cha zawadi zenye kutia hamasa, na washindi watatu watakaoshinda katika riwaya ya Warshi watapewa nyongeza za zawadi kwa ajili ya kuhamasisha kiraa hiki. Kutakuwa na zawadi pia kwa washiriki wadogo kuliko wote, na kutakuwa na zawadi maalum kwa mshiriki mdogo atakayetokea nchini Tanzania, na zaidi kutakuwa na zawadi kwa kila mshiriki aliyekuja kushindana katika mashindano haya. Kwa hiyo ataangalia mtoto mdogo wa kiume aliyeshiriki katika mashindano atapewa zawadi, pia wa kike atapewa zawadi na nyingine zawadi kama ambavyo mmesikia zilivyotajwa. Lakini sambamba na mashindano kutakuwa na maonyesho ya misahafu ya Qur'an tukufu siku ya Alhamis tarehe 13. Kwa kutakuwa na maonyesho ya misahafu ambayo maonyesho hayo yatakuwa yanabeba mambo mengi, namna inavyoandikwa, vifaa vilivyotumika kusomea Qur'ani katika zama zilizopita nyuma mpaka leo. Ni jambo ambalo ni nzuri ambalo hutakiwi mtu kulikosa. Kwa hiyo na katika kutamka ambacho hapa hajakiandika, amesema anawaombeni sana waandishi wa habari mhudhurie katika ufunguzi wa maonyesho hayo ambayo yatakafanyika siku ya Alhamisi. Maonyesho haya yataleta kwenu historia ya jinsi msahafu ulivyokuwa unachapishwa nchini Morocco na namna uzuri wake wa kipekee uliopambwa kwa fani iliyotawaliwa na ujuzi wa hali ya juu. Itaonyeshwa historia ya nakala zote kuanzia karne za mwanzo za kuja kwa Uislamu nchini Morocco mpaka leo. Katika maelezo yake amesema ataonyesha juhudi za nchi yake zilizofanya kwa muda wa karne 12 katika kuhifadhi msahafu mtukufu wa Qurani na namna ulivyohudumiwa. Hivyo anasema itaonyeshwa historia ya nakala zake kuanzia karne ya mwanzo za kuja kwa Uislamu nchini Morocco mpaka leo. Itaonyesha hatua zilizopita kuanzia msahafu ulipokuwa unaandikwa kwa mkono mpaka ulipoanza kuchapishwa kwa mashine na kujitokeza asasi mbalimbali zilizojikita katika uchapishaji wa misahafu. Kwa mfano, Wizara ya Wakfu ya Morocco, Taasisi Muhammad Sadisi wa sita inavyohusika katika kuchapisha na kusambaza misahafu. Katika maneno yake ya mdomo alitaja karibia maktaba kama 7-8 ambazo za nchi ya Morocco ambazo zimewahi kufanya kazi katika kuhifadhi msahafu. Yote hayo yataonekana katika maonyesho hayo, si jambo la kukosa, ni vizuri mtu ukafika. Washiriki wote katika maonyesho haya, taasisi hii chini ya uongozi wake wa Amirul Mu'minina Mfalme Muhammad wa sita inaonyesha kwa jinsi gani mfalme alivyoweza kuwatunza na kuwasimamia wote waliokuwa wanahifadhi vyema tamaduni na miiko ya uandishi wa msahafu mtukufu tangu karne na karne mpaka kufikia leo hii msahafu bado upo kama ulivyokuwepo. Washiriki wote watafaidika kwa kupata mafunzo kupitia semina itakayoelekeza jinsi ya kuandika Qur'an tukufu. Semina hii itaendeshwa na wataalamu wa hati za wabobevu katika fani ya uandishi, udhibiti na uhariri. Katika maelezo yake ambayo alitoa kwa mdomo, nisema ni fursa nzuri kwa nchi za Afrika Mashariki na ikiwemo Tanzania kuweza kupata utaalamu huu ili nao waweze kuwa nao. Kwa hiyo si mashindano ya Qur'an tu, kuna vitu vingine, maonyesho, lakini kuna warsha itakayofanyika kwa ajili ya kutoa elimu hiyo. Taasisi Muhammad Sadis inatanguliza shukrani zake. Washiriki wote watafaidika kupata mafunzo hayo katika semina hiyo kama tulivyosema, na malengo ya semina hii ni kuwafundisha watakaofaidika kupata mbinu za uandishi pamoja na namna nzuri ya kuchagua hati ya kuandika Qur'ani. Yani lugha ya Kiarabu kama vile mnavyojua hata kwenye kompyuta kuna miandiko tofauti. Sasa katika Kiarabu pia kuna miandiko tofauti ya asili na tangu.
Kwa hiyo itafundishwa ni miandiko gani, uandishi gani ambao unafaa zaidi katika kuandika Qur'an. Lengo kubwa ya kuwa na nyinyi ni nyinyi kuwafikishia watu na kuwahamasisha waje kwa wingi, ili faida hii isije ikaenda bure, hali ya kuwa kwamba ni jambo ambalo muhimu sana. Kwa hiyo tunaomba mfanye jukumu lenu na mtusaidie kutuletea watu kwa wingi. Taasisi Muhammad Sadis inatanguliza shukrani zake za dhati kwa waheshimiwa maulama na wajumbe wote wa taasisi yetu hapa Tanzania nchini, chini ya uongozi wa Mufti Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali Wambwana kwa kushiriki kikamilifu kufanikisha fainali za mashindano haya, na vile vile tunatoa shukrani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mzuri wa kutilia umuhimu mkubwa jambo hili mpaka kufanikisha maonyesho haya ya Qur'an tukufu yamefikia katika hatua hii, na kama mnavyojua Alhamis ndio tutaanza na tutaendelea mpaka Ijumaa. Tunaomba mfikishe ujumbe wetu kwa wote mpaka Jumapili, mpaka Jumapili. Alhamis, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, na ndipo atakapotangazwa wale washindi wa makundi haya. Naomba kuwasilisha. Wabillahi tawfiq.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.